Maisha ni mtihani, maisha ni mtazamo. Ndio maana Bikira Maria, lakini ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe, ng'ombe mweusi hutoa maziwa meupe. Weusi wa nje si hoja, hoja ni kile kilichoko ndani. Kuna wengine ana maziwa ya uaminifu, maziwa ya upendo, maziwa ya heshima, maziwa ya uvumilivu, maziwa ya haki, maziwa ya ukarimu, maziwa ya upole na maziwa ya ungwana. Maisha ni mtazamo. Hata mambo ya sala, watu wana mitazamo mbalimbali. Kuna mtu alikuwa amebeba upanga na mfukuza mwenzake, ikafika sala ya malaika, akasikia kengele inalia, sala ya malaika, amebeba upanga anaenda anamkimbiza mtu, akasikia sala ya malaika. Malaika wa Bwana alimpasha habari maneno, akasema, alipomaliza na huo ni mtazamo. Kama mama mmoja alikuwa mpendi jirani yake, amekaamsha katoto asubuhi kaende shule. Akasema, mtoto umechelewa. Akasema, mama, umeniharibia ndoto, nilikuwa naota yule jirani yake ambaye ampendani, nilikuwa naota anapigwa na polisi. Ah, umeniharibia ndoto. Mama akasema, endelea kuota, endelea kulala. Hiyo ni nani nzuri, hiyo ni ndoto nzuri. Alafu uje unihadithie walivyomuumiza. Yaani mtu ambaye hakupendi hata anataka watu waote unapigwa. Mtazamo. Maisha ni mtazamo. Unavyojiona ni mtazamo. Somo linalotuongoza, naye aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Naye aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Unavyojiona ni mtazamo. Katika maisha jitendee mema, jione vizuri. Unavyojiona ni mtazamo. Aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Kama hauna adui ndani, adui wa nje hawezi akafanya chochote. Kama hauna adui ndani, adui wa nje hawezi akafanya chochote. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui ndani, kutojitambua. Sisi binadamu sio dhaifu. Ndio maana utaona ng'ombe ana kichwa kikubwa sana, katoto ka darasa la kwanza kanampiga kiboko nani, ng'ombe anakimbia, lakini ana kichwa kikubwa. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, mtazamo asi. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kujikadiria vibaya. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kujidhalilisha. Ukisema mimi ni dhaifu, una adui wa ndani, kutojipenda. Biblia inasema mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa. Na hiyo ndiyo namna ya kujitazama, ni mtazamo. Mtazamo ni perspective, mtazamo ni outlook, mtazamo. Na ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo aliposema eri, zile eri 8 kwa Kiingereza zinaitwa beatitudes, lakini beatitudes ni attitude. Eri ni mtazamo, eri ni mtazamo. Tunasoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 17 mstari wa 2, akawapa wanadamu siku kwa idadi, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe, akawavika nguvu kama yeye mwenyewe. Mtu yeyote akikuita dhaifu, ngoja nikwambie, aliye na kauli ya mwisho ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliye na kauli ya mwisho. Wewe si dhaifu. Mwenyezi Mungu yeye anasema, tumesikia ukisoma Zaburi ya 8, tumeumbwa kidogo tu, yani kama malaika. Binadamu ni kidogo tu. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unavyojiona ndivyo watu watakuona. Unavyojiona ndivyo watu watakavyokuona. Ukijiheshimu na watu watakuheshimu, lakini usipojiheshimu wengine hawatakuheshimu. Unavyojiona ni kitu muhimu sana, na huo ni mtazamo. Picha ulionayo ya wewe ya kujiheshimu itakuwa na matokeo muhimu juu ya namna unavyoiona dunia na jinsi dunia inavyokuona. Maneno unayojinongonozea katika maisha ni dawa. Wakati wengine watu wanatembea wanaongea, yale maneno unayojiambia ni dawa ama ni sumu. Kila mtu anapotembea kuna maneno anayasema. Ukijiona wewe umepigika, ukijiona utoboi, hiyo ni sumu. Lakini ukijiambia maneno mazuri, hiyo ni dawa. Hiyo ni dawa. Kwa hiyo Jilinde, jiongeze, jielimishe, jitawale, jiheshimu, jiendeleze. Rafiki yangu Bwana Balile alianzisha gazeti la Jamhuri na mwenzake. Alipokuwa masomoni Uingereza, mwalimu aliwaambia, ukiweza baada ya kufanya kazi miaka kadhaa, fanya kitu, jiajiri na waajiri watu ukiweza. Na yale maneno ya profesa akashikilia sana. Baadaye ndiye akaanzisha kampuni ya Jamhuri, akajiajiri na akawaajiri wengine. Ukiweza jiajiri, ukiweza jiendeleze, jitambue, jirudi, jisaidie, jitafakari, jiamini, jioji, jitume. Unavyojiona ni mtazamo. Kuna mtoto mmoja mama yake alitaka amfundishe kujiamini. Kila kitu alitaka kuomba msaada kwa wazazi, kila kitu. Masomo, mama nisaidie hapa, baba nisaidie hapa, hili swali nalitatuaje? Mama akataka amfundishe kujiamini. Lilikuwa ni jagi, anauliza jagi la maua, anasema mama, jagi la maua niliweke wapi? Mama akasema fikiria, sipo hapa, nimeenda sokoni, jagi utaliweka wapi? Katoto kakaona huyu mama anisaidie, kakaenda kwa baba, baba, jagi niliweke wapi? Mama lile somo analotaka kumfundisha akulichukulia maanani. Katika maisha lazima vitu vingine ujifanyie wewe mwenyewe, ujiongeze. Tofauti kati ya mtazamo asi na mtazamo chanya. Nyuki unyonya asali kutoka maua yenye uchungu. Ni maua yenye uchungu, lakini nyuki ananyonya asali. Huo ni mtazamo chanya. Yaani kuna matatizo, kuna magumu, lakini unaona fursa. Huo ni mtazamo chanya. Mtazamo hasi unaona ukakasi kwenye maua ambayo ni machungu. Watu wengine wawili wanaweza kutazama nje usiku, huyu anaona matope, huyu anaona nyota. Ni mtazamo, ni mtazamo. Ukiweka karoti kwenye maji, karoti inalainika maji moto, lakini ukiweka yai linakuwa gumu. Inategemea jinsi lilivyo. Ngoja niwaambie, Mwenyezi Mungu anajifananisha na simba katika Biblia, na tunasikia simba wa Yuda. Lakini ngoja nikwambie, simba sio mrefu kuzidi wanyama wote. Ni mnyama gani aliye mrefu? Twiga. Lakini si simba anaweza akamshughulikia twiga akizubaa lakini sio mrefu sana. Ni mnyama gani aliye mwerevu kuzidi wote? Mnyama aliye mwerevu, Sungura ni mwerevu, lakini simba anaweza akamshughulikia. Simba anaitwa mfalme, ni mfalme wa wanyama, sio sungura. Ni mnyama gani aliye mnene kuzidi wote? Tembo. Lakini tembo haitwi mfalme wa wanyama, simba ndiye anaitwa mfalme wa wanyama. Kwa hiyo haijalishi kama wewe sio mnene, huenda sio mrefu, huenda hujapata A ama division 1, lakini unaweza ukawa malkia, unaweza ukawa mfalme. Mwambie jirani yako unaweza ukawa malkia kama ni mwanamke. Unajua yote ni mtazamo. Ina maana yote ni mtazamo. Simba sio mrefu, simba sio mnene, simba sio mwerevu, lakini anaitwa ni mfalme wa wanyama. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Huenda kupata division 1 form 4, huenda kupata division 1 form 6, lakini huenda ukapata division 1 ya maisha. Huenda ukapata hei ya maisha. Kuna mfanyabiashara mmoja aliwahi kuniambia, sema Father Kamugisha, tangia nianze hii, akisema unanifahamu, tulisoma wote unanifahamu. Sema unajua maksi zangu za jiografia na historia unazijua. Sema tangia nianze biashara nafikiri napata A ya biashara. Kwa hiyo katika maisha usijidharau. Unaweza ukafanya chochote. Mungu ametujalia. Unasema watu wengi wanatumia 12% ya uwezo wao. Wanaotumia 50% ya uwezo wao tunawavulia kofia. Tunawavulia kofia. Attitude, mtazamo. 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 Kwa hiyo mtazamo ni kitu kikubwa katika maisha.
Kuna kampuni ya kutengeneza viatu walienda kisiwa cha Kerebe, wakatuma watu mbalimbali kuangalia kama kuna soko la viatu. Mtu mmoja akatuma message akasema, mimi narudi huku Kerebe watu wanatembea pekupeku, hakuna soko. Mwingine akasema, jamani, andaa containers mbili, hakuna aliye na viatu. Hiyo ilikuwa ni zamani, zamani kama unatoka Kerebe, yani ilikuwa ni zamani sana. Kwa hiyo ni tofauti ya mitazamo, mtazamo hasi na mtazamo. Hata salamu ni mtazamo. Mungu ni mwema kila wakati. Hivi unalitafakari hilo neno Mungu ni mwema, eh? Unatafakari. Mimi waga pengine na sita kulitumia, nasema watu watajifikia. Kwa mfano tuko kwenye msiba, padri anaanza mahubiri, Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati. Watu wako kwenye msiba wanazika, eh? Kila siku. Salamu ni mtazamo, salamu ni mtazamo. Ndio maana tunasalimiana good morning asubuhi, tunasalimiana good morning, mtu anajibu good morning, alafu good afternoon, mtu anajibu good evening, mtu anajibu ni good. Utakula nini? Hujui nani, kila sema good. Mimi nakusalimia asubuhi njema. Habari ya asubuhi, unasema njema. Mwingine huyu ni mtazamo chanya, habari ya asubuhi njema. Mwingine unamsalimia habari ya asubuhi, anasema bwakia maisha. Mno habari. Yani kumekucha machoni, mdomo bado. Yani mimi nimekuza habari ya asubuhi. Na salamu ina mtazamo.
Mimi naitwa Padri Chesco Peter Msaga ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ninatazama Breez Online TV ambayo inaniletea habari kemkem za masuala ya kiroho na masuala ya kijamii. Na wewe ninakualika, tazama Breez Online TV kwa mahitaji yako ya kiroho na kijamii.